Katibu mkuu anatoa wapi mamlaka ya kutokwenda kusaini? Tumewahi kujadili kikao kipi kamati kuu cha kumruhusu asiende kusaini kanuni za maadili? Siku zote nimetamani sana kuendelea kuwatumikia wananchi wa mkoa wa Morogoro na kuwawakilisha bungeni kama msemaji na mwakilishi wao. Zimekuwa ni ndoto zangu za muda mrefu kwa sababu ninazielewa changamoto za wananchi kwa muda mrefu. Leo Chadema imeamua kususia uchaguzi kwa maamuzi ya watu wachache, na jambo hili pasipo kujadilika na kupitishwa ni kikao chochote cha ndani ya chama. Na ikumbukwe, nayeongea hapa mimi ni mjumbe wa kamati kuu. Swala la no reform no election lilizungumzwa, lakini kama mjumbe wa kamati kuu hakuna popote tumewahi kusema tunakwenda kuzuia uchaguzi. Hakuna popote ambapo tumewahi kusema tunasusia uchaguzi. Lakini mnayoyaona yanayoendelea sasa hivi ni maamuzi ya watu wachache ambao wameamua kuwahadaa Watanzania na kuwaambia kwamba Chadema itakuwa na uwezo wa kuzuia uchaguzi. Ukiangalia vizuri, ukisikiliza hotuba mbalimbali zinazoendelea, Mheshimiwa mwenyekiti ambaye sasa hivi yuko gerezani amekuwa akisema kwamba wananchi wataandamana kuzuia uchaguzi, na kada wa Chadema Dr. Slaa amekuwa akisema kwamba wananchi watalala nyumbani siku ya uchaguzi. Maamuzi haya hayakuwahi kuamuliwa na kikao chochote cha kamati kuu. Mimi nimekuwa mjumbe wa kamati kuu. Uongozi huu mpya wa Chadema tangu umeingia madarakani umekosa mkakati kabisa wa kushindana na CCM. Badala yake wameamua kuwahadaa wananchi eti kwamba watu watoke waende wakazuie uchaguzi, tufanye maandamano. Na nyinyi mnaiona hali halisi. Wako watu mbalimbali wanapotea, hawajulikani waliko. Wako watu mbalimbali ambao mpaka sasa hawajulikani wako hai au wamekufa. Sisi tunasema maamuzi haya ya kuamua tuende kwenye maandamano ni maamuzi ya watu wachache na sio maamuzi ya kamati kuu. Ndugu waandishi wa habari na wanachama, nimeona watu kadhaa wanaposti na kusema Mheshimiwa Freeman Mbowe pia alisema no reform no election. Ni kweli alisema, ila ukimsikiliza kwenye hotuba ile siku akieleza, akizungumza na waandishi wa habari juu ya maamuzi ya kamati kuu baada ya tathmini ya uchaguzi wa serikali ya mitaa 2020-2024, alisisitiza kuwa wakati ukifika hatujapata reform, basi chama hakitafanya maamuzi sahihi. No reform no election ya sasa ni lini chama kilifanya maamuzi na kupitisha hii slogan kuwa ni msimamo wa chama rasmi, ikiwa sasa hata mimi mjumbe wa kamati kuu hakuna kikao hicho chochote ambacho tumeazimia? Ndugu waandishi wa habari, rudieni kusikiliza upya YouTube hotuba ya Katibu Mkuu Mnyika anasoma maagizo ya Baraza Kuu baada ya kupitishwa kwa kamati kuu ya uongozi. Mheshimiwa Mbowe akisoma mkutano mkuu, wajumbe waliochaguliwa na mwenyekiti wa sasa ni wapi walisema tumesusia uchaguzi? Waliokuwa wajumbe wa Baraza Kuu ni wapi? Na wengine mko hapa, ni wapi tumezungumza kwamba tunakwenda kususia uchaguzi? Ni wapi tumezungumza kwamba hatutakwenda kusaini fomu za maadili? Wengine ni wajumbe hapa, mnafahamu. Ndani ya kamati yetu kuu, ndugu zangu, kumekuwa na ubaguzi baina ya wajumbe waliokuwa wanamuunga mkono Mheshimiwa Freeman Mbowe, na sasa hivi kumeundwa kundi dogo sogozi ambalo linafanya maamuzi ya vikao vyao kwa kuhakikisha Wajumbe baadhi wanapata taarifa na wengine hawapati taarifa, na kundi hilo ndilo limetufikisha hapa tulipo sasa hivi. Mimi binafsi nikiwa mjumbe wa kamati kuu nimeondolewa kwenye kundi sogozi, grupu la WhatsApp la kamati kuu, kwa sababu nilihoji kwa nini hatupati taarifa rasmi ambazo msajili amekielekeza chama kiitishe upya baraza kuu kutokana na viongozi sekretarieti na wajumbe wa kamati kuu waliochaguliwa hawakuchaguliwa kihalali kutokana na akidi haikutimia. Kwa hivyo mimi ninachowaomba ndugu zangu, mkisikia wanasema huko kwenye mikutano kwamba tunalalamika kuna ubaguzi, tunalalamika tunabaguliwa, ni kweli, ni kweli. Mimi kama mjumbe wa kamati kuu ambaye nina haki ya kusema na kushauri chama changu, ninaondolewa kwenye kundi kwa sababu ninahoji masuala kadha wa kadha, tunataka ufafanuzi. Lakini naondolewa kwa sababu mimi nilikuwa nikimuunga mkono Mheshimiwa Freeman Mbowe. Ninahoji mambo ambayo tunayaona tayari yako kwenye mitandao. Tunahoji mambo ambayo tunayaona msajili kashaelekeza barua, vyombo vya habari vimekwisha kuripoti. Huu ndio ubaguzi tunaousema. Sio jambo la kawaida tokea uchaguzi umeisha tukapata viongozi wapya. Kamati kuu pekee iliyoitishwa ni ile iliyofanya usahili wa wagombea wa uchaguzi wa kanda mbili ambazo ni kanda za Zanzibar ambazo zilikuwa zimebakia kabla ya mkutano mkuu ili kupata viongozi wapya. Lakini chama kimepata madhila makubwa sana kwa mwenyekiti wetu kukamatwa, kusafirishwa usiku kucha na hatimaye kupewa kesi kubwa na mbaya, kesi ngumu ya uhaini. Lakini makamu mwenyekiti ambaye anajinasibu kuzuia uchaguzi ameshindwa kuitisha kamati kuu ili tujadili kwa pamoja ikiwa ni namna gani ya kupata ushauri wa wanasheria juu ya upi mwelekeo kwenye kukabiliana huko mahakamani, ingawa makamu mwenyekiti anaonekana huko Dar es Salaam, ingawa makamu mwenyekiti anaonekana akiendelea na mikutano, lakini ameshindwa kuitisha kamati kuu tujadiliane kwa pamoja namna ya kuhakikisha mwenyekiti wetu anatoka gerezani. Tumeshuhudia nchi nzima viongozi mpaka wajumbe wa sekretarieti wa kamati kuu, wanachama na wafuasi wetu wanashambuliwa vibaya sana na jeshi la polisi tarehe 24, siku ambayo ilikuwa ni siku ya kesi ya mwenyekiti wetu pale Kisutu. Mwenyekiti yuko ndani, watu wanaumizwa, wanachama wa kawaida wameumizwa, mmeshuhudia walivyovunjwa miguu, lakini makamu mwenyekiti anashindwa kuitisha kamati kuu kuhakikisha tunajadili vipi madhila ambayo yanakikabili chama hiki kwa sasa. Pili, tarehe 2 mwezi wa 4 mwaka 2025, katibu wetu mkuu hakwenda kusaini kanuni za maadili ya uchaguzi, jambo ambalo limekifanya chama kuzuiwa kushiriki uchaguzi hadi itakapofika mwaka 2030. Uamuzi mkubwa kama huu wa kamati kuu ulipaswa kamati kuu ishirikishwe, ifanye maamuzi. Katibu mkuu anatoa wapi mamlaka ya kutokwenda kusaini? Tumewahi kujadili kikao kipi kamati kuu cha kumruhusu asiende kusaini kanuni za maadili? Tatu, zipo ratiba za ziara katika chama hiki. Tulianza ziara katika kanda ya Nyasa, kisha kanda ya Kusini, na ratiba zikionyesha baada ya hapo itakuwa ni kanda ya Kati. Mimi nikiwa mwenyekiti ninayeongoza kanda hii yenye mikoa mitatu, ziara zimesitishwa katika kanda yangu, badala yake ziara zimepelekwa Serengeti na Victoria. Nilishajiandaa, nilishaandaa vikao, Tulianza kutafuta fedha, tuliandaa majeshi kwa ajili ya ziara, lakini matokeo yake sasa hivi ziara zimehamishwa, zinakwenda na kwepwa. Na kwepwa kwa sababu tu mimi nilikuwa ni mwenyekiti ambaye nilikuwa nikimuunga mkono Mheshimiwa Freeman Mbowe.